PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama, airuhusu nitangaze msamaha wa kutoshtakiwa kwa yeyote atakayesalimisha silaha kwa hiari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021 hadi tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021. Hii inatokana na tangazo la serikali namba 774 la tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021 ambalo liliainisha masharti ya usimamiaji ya usalimishaji wa silaha kwa hiari. Hatua hiyo ya kutangaza msamaha wa usalimishaji wa silaha zinazomilikiwa kinyume na sheria ilitokana na mamlaka nilionayo kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi chini ya kifungu cha 64 cha sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015. Masharti haya yalieleza katika kwamba pamoja na mambo mengine, katika ufanyaji wa zoezi hili jeshi la polisi liendelee kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha za moto zinazomilikiwa kinyume cha sheria kupitia vyombo vya habari ikiwemo redio, televisheni na mikutano ya hadhara. Hata hivyo, leo nimekuja tena mbele ya umma wa Tanzania kutoa matokeo ya zoezi hili la usalimishaji wa silaha kwa kipindi cha mwezi mmoja kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Zoezi hili kama nilivyosema limeisha tarehe 30 ya mwezi Novemba, na kwa hivyo matokeo yake ni kwamba jumla ya silaha zilizosalimishwa ni 228 kwa mchanganuo ufuatao: pisto 5, magobore 174, shotgun 38, rifle 10, SMG 1, na pia imesalimishwa jumla ya mitutu 12, ambapo mitutu 11 imesalimishwa mkoa wa Tanga na mtutu mmoja umesalimishwa mkoa wa Mbeya. Kati ya silaha zilizosalimishwa imeonekana kuwa magobore ni asilimia kubwa zaidi, kwa maana ni asilimia 76.3 ni magobore. Hii inaonyesha kwamba kuna tatizo kubwa la utengenezaji wa silaha za kienyeji ambazo zinajulikana kama magobore. Kufuatia matokeo haya ambayo nimeyasema ya usalimishaji wa silaha haramu, nalielekeza sasa jeshi la polisi kwamba baada ya kuisha kwa zoezi hili sasa kufanyike msako mkali kwa kutumia taarifa za kiintelijensia, na wale wote watakaokamatwa wafikishwe katika vyombo vya sheria. Misako hii ifanyike kila pahala, na nafahamu kwamba taarifa nyingi kupitia mafanikio makubwa tuliyopata katika zoezi hili, jeshi la polisi mnazo taarifa za kutosha. Aidha, niwaagize tena kwamba tuangalie uwezekano wa kufanya marekebisho ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 ili kuweka utaratibu wa wazi na wa kisheria utakaoruhusu kutengeneza na kumiliki magobore, kwa kuwa Sehemu kubwa ya silaha hizi pia zinatumika katika shughuli za ulinzi katika jamii, lakini pia wako wengine wenye nia mbaya ambao wanazitumia silaha hizi za magobore ambaye yanatengenezwa kienyeji katika kufanya uhalifu. Mwisho, nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusiana na silaha zinazomilikiwa na watu ambao hawajataka kuzirejesha kwa hiari kwa fursa iliyotolewa na serikali. Na wale wote wanaomiliki silaha hizi kinyume cha sheria wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria. Ni maeneo mengi wanatengeneza magobore na watu hao huwa ni maarufu sana na wanajulikana, lakini katika zoezi hili sisi tulilenga kutoa msamaha kwa wale wote wanaomiliki, waliotokea kumiliki silaha na sasa hawajakidhi vigezo vya uhalali vya kisheria vya kumiliki silaha, kupata fursa ya kurejesha bila kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo tungefanya mazoezi yote mawili kwa pamoja, tungewatisha na hawa wasingerudisha, na mafanikio ya makubwa ya kurejesha silaha zaidi 200 na zaidi tusinge 228 tusingeweza kufanikiwa vizuri. Na kwa hiyo tumefanikiwa kwa sababu tulikuwa marafiki wa hawa watu wanaomiliki silaha, na msamaha kama nilivyosema ulitolewa na Mheshimiwa Rais, lakini umetolewa kwa mujibu wa sheria, lakini pia makubaliano ya kikanda, ya kimataifa na kikanda juu ya masuala ya umilikaji wa silaha na urejeshaji kama nilivyosema kwa zile ambazo zinamilikiwa kiharamu. Tanga wamerejesha kwa asilimia 27.2 kurejesha. Kwa hiyo hawa wameongoza kwa kurejesha. Kwa hiyo hawa wamecomply. Kwa hiyo tunawapongeza. Sasa hii haina maana kwamba hawa wa Tanga ndio wanaomiliki silaha nyingi. Inawezekana anayeonekana hapa karejesha kidogo, pengine ndiko ziko nyingi zaidi. Kwa hiyo jibu lako siwezi kulipata moja kwa moja kupitia takwimu nilizonazo, isipokuwa tunawapongeza wananchi wa Tanga kwa kurejesha silaha nyingi. Kwa hiyo wameisikia serikali na wametumia fursa ya kuto kushitakiwa. Nyingi ya hizo ni magobore, na magobore ni silaha zinazotengenezwa kienyeji, ambao unashindilia, unatengeneza mlipuko fulani. Silaha hizi zinamilikiwa na kimsingi kuzikataa kwamba hazitumiki itakuwa ni kama kuto kuthamini ujuzi na teknolojia ambazo za kienyeji ambazo watu wetu wamezaliwa nazo na wanaziona. Wengi wao unakuta wanatengeneza hizi silaha, unakuta kwa kweli hata pengine hawakusoma kabisa, lakini wamepata hicho kipaji cha kutengeneza vitu kama hivyo. Na silaha hizi kwa mujibu wa sheria zilikuwa zinasajiliwa kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, hazisajiliwi jeshi la polisi. Na katika kusajili huko zimekuwa zikitumika kwa miongo mingi sana sana tu kwa kuindia kihalali kama kihalali, lakini pia kwa ajili ya kulinda mashamba dhidi ya wanyama wakali, lakini kujilinda kiusalama. Wafugaji wengi kwenye makambi yao huko maporini wanatumia silaha za namna hii na zinasajiliwa kama nilivyosema, mamlaka ya serikali za mitaa, hazisajiliwi jeshi la polisi. Na ndiyo maana katika maelezo yangu nimesema kuangalia upya uwezekano wa kufanya marekebisho ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 ili kuweka utaratibu wa wazi wa kisheria utakaoruhusu kutengeneza na kumiliki magobole, kwa kuwa silaha hizo zimekuwa zikitumika kwa sehemu kubwa katika shughuli za ulinzi katika jamii, lakini pia watu wengine wasio na nia njema wamekuwa wakizitumia kwa kufanyia uhalifu, kwa sababu hazina utaratibu maalum wa kisheria. Kwa hiyo nimesema tuangalie namna nzuri ya kufanya hivi. Ndio maana nimesema haya kwa sababu ninatambua kwamba silaha hizi zinatengenezwa na watu ambao endapo watawekwa mahala pamoja wakatengenezewa mfumo mzuri, wanaweza tukaanzisha kiwanda cha silaha hizi na watu wanaotaka kumiliki silaha wapo. Lakini swala la umilikaji, utengenezaji wa silaha uko chini ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ambao kule ndiko kuna baraza au bodi ambayo inatoa ithibati ya watu na vibali kwa ajili ya kutengeneza silaha. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia ni sheria zipi zinatakiwa kurekebishwa Ili kusema kwetu tutambue hao, kwa sababu wapo na wengi wao kama ulivyosema wamekuwa wakikamatwa na kufungwa kwa sababu pengine hawajui hata utaratibu wenyewe ufanyikeje, lakini utaratibu wenyewe haujawekwa sawa sawa. Tunadhani pengine kupitia kipindi hiki ambacho tunataka kuendeleza uchumi wetu kwenda kwenye uchumi wa viwanda, tutengeneze mfumo rasmi, na mimi nitajaribu kushauriana na waziri mwenzangu wa Wizara ya Ulinzi kuhakikisha kwamba hebu tuone tunaweza tukafanyeje kama hawa watu wachukuliwe wawe na kitengo kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, halafu watengeneze kihalali na silaha ziuzwe kihalali katika maeneo ya baadhi ya mikoa. Huwa yanakuwa yako juu juu kidogo kuliko mikoa mingine. Nataka nikubaliane, ikiwemo kanda ya Ziwa na hasa mkoa wa Tabora na mkoa wa Mwanza, tuseme kanda ya Ziwa kuna rate kidogo inakuwa iko juu juu kidogo. Na sababu moja kubwa ni visasi. Katika utafiti umefanyika visasi, kulipa visasi, kuna kuwa mambo ya kifamilia, mambo ya migogoro na vitu kama hivyo. Lakini kuna hii ambayo umeisema ya mama ambaye ameua watoto wake. Huu ni ugonjwa, mtu huwezi kuua watoto wako. Umewazaa mwenyewe, halafu umewalea, halafu unaamua kuwaua. Pamoja na kwamba inaweza ikawa imetokana na sababu fulani, pengine ni hasira, lakini huyu mtu tunamtem kama huyu mtu alikuwa mgonjwa wa akili, alikuwa tatizo la afya ya akili. Inaweza ikawa sio historical, lakini pengine imetokana na hatua fulani aliyoifikia akashindwa kuamua mambo na akaweza kuchukua hatua mbaya. Na ndio maana nasema katika masuala haya ya kijamii, unapokuwa umekutwa na jambo kubwa gumu, ni vizuri ukashirikisha jamii inayokuzunguka, ukaweza kuzungumza. Kama una dini yako, ni vizuri ukaenda, kama ni msikitini ukaenda msikitini, kama ni kanisani ukaenda kanisani, au ukashirikisha jamii inayokuzunguka kutaka kupata ushauri na maoni juu ya changamoto unayoipata. Kwa hiyo mtu anapofikia hatua ngumu ya kuchukua maamuzi magumu kama hiyo, ni kwamba hajataka kushare na watu wengine. Pengine angeshare angeweza kuokoa kutokufikia hatua hiyo. Unapofikia hatua ya kuua watoto wako mwenyewe, kwa kweli ni jambo baya, na hata muhusika lazima atajutia sana maisha yake yote. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama serikali na sisi kama jeshi la polisi ambao tunahakikisha ulinzi wa watu na mali zao, tunatoa rai kuhakikisha kwamba watu wana interact katika jamii. Tusizungumzie uhalifu kwa maana ya hatua kali tu kuchukuliwa. Nadhani iko haja ya kutoa wenzetu wa taasisi nyingine, viongozi wa dini, watu wa masuala ya maendeleo ya jamii, kujaribu kupita kwenye jamii na kujaribu kusaidia kuona namna gani tunaweza tukashiriki. Na hili ni la jamii nzima na watu wote, kuhakikisha kuona kama kuna familia ina changamoto, kushiriki nayo katika kushare zile changamoto, sio kuacha na baadaye inakuja kutokea hivyo. Ukienda ukiulizia huko ambako yule mama amechukua hizo hatua, unaweza kukuta watu walikuwa wanaona hatua zinavyoendelea, pengine wanajutia hata wao kama jamii inayozunguka pale kwamba pengine hatukutekeleza jukumu letu, tungeweza kuokoa watoto hawa au tukaokoa huyu mama asifanye jambo kama hilo. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa Watanzania ni kwamba tushare, tunapokuwa na changamoto tushare, tunapokuwa na changamoto tuwaone watu ambao wanaweza kutusaidia kutupunguzia mzigo unaobeba hata kufikia kujiua au kuua wenzako.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.